Naam, zilizotamatika ni jumla ya sehemu 10 za simulizi hii ya maisha yenye kusisimua na kutahadharisha itwayo Saa Nane Usiku. Simulizi hii inawasilishwa kwenu kutoka katika kilinge cha Simulizi Club, na anayekusimulia yote haya ni mimi Simon Boniface Liapiapi. Kilinge hiki cha Simulizi Club kinapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Na kumbusho letu kwenu ni kusubscribe katika chaneli yetu huko huko YouTube ili kujipatia simulizi nyingi zaidi. Na hii ni sehemu ya 11. Ilianza kama mzaha tu kwa kufahamika kuwa baba, mama na kwa majirani kadhaa. Tumuite anko eh? Kauli hii ilitumika kukitoa kitoto kidogo katika kilio na kuangukia katika tabasamu la muda. Kitaangaza huku na kule pasi na kumwona huyo aliyetajwa kama anko, kisha kitaanza kulia tena kama hajaonekana. Ikawa hivyo na kutochukuliwa uzito mpaka ule usiku ambapo kitoto kile kilidamka majira ya saa 8 usiku na kuanza kuangua kilio. Baba alianza kubembeleza huku akijaribu kukipepea kile kitoto akidhani huenda kimepatwa na joto kali. Hapakuwa na nafuu. Mama akachukua hatamu, anakirusha kile kitoto huku na kule pasi na mafanikio. Anajaribu kukitupia titi na kuielekezea chuchu katika kinywa cha mtoto, lakini hali inaendelea kutia wasiwasi. Mtoto analia kupindukia. Taa ikawashwa, kitanda kikakaguliwa, huenda kile kichanga kimeng'atwa ama kutembelewa na mdudu mwilini. Hakuna mdudu yeyote alionekana wala alama yoyote ya jeraha katika mwili wa kitoto kile kilichokuwa kinaelekea kumaliza miezi 3 ulimwenguni tangu kianze kuvuta hewa ya kwanza kabisa katika hospitali ya Maweni mkoani Tanga kilipozaliwa. Labda tumpeleke nje akapigwe na upepo au? Lile lilikuwa wazo la baba wa mtoto yule. Mama anayeelekea kuchanganyikiwa akakipakata kile kitoto kikiwa katika kilio kikali mpaka wakafika nje. Maskini ya Mungu, hapakuwa na nafuu. Kitoto kinalia kwa uchungu kiasi cha kusababisha majirani wengine kukurupuka kutoka usingizini na kuanza kuunganika katika mshangao ule. Mtoto mdogo analia akiwa katika mikono salama kabisa ya mama yake. Au mlimlalia? Jamani, au kanaumwa tumbo? Nyie, au kaota ndoto mbaya? Hizo zilikuwa nadharia za majirani. Kila mmoja amejaribu kukibeba kile kitoto, lakini hakijathubutu lau kupunguza kilio chake. Kinalia kiasi cha kututumisha misuli yake ya shingo na kichwa. Jamani, au anamtaka anko wake huyu? Jirani mmoja, mwanamke wa makamo, akatua na yeye hoja yake. Anko wake? Anko gani? Mama akauliza. Si huyu huyu nani huyu huyu wa mtaa wa tatu yule, mtoto wa mama Vitumbua. Ah, yule kijana wa mama Vitumbua. Jamani, yani mtoto aanze usiku tu kumlilia, amna. Jirani mwingine anapuuza hoja ile, lakini kuipuuza hakukulegeza kile kilio cha yule mtoto. Mama mwenye hoja yake akamsogelea mama wa mtoto na kisha akamchukua mtoto aliye katika kilio, mara akamwambia, anko yule anakuja, anko yule, anko eh. La haula! Likawa ajabu kuu sana kwa walioshuhudia. Kitoto kikanyamaza kwa sekunde kadhaa, kisha kikageuka huku na kule kuangazangaza ikiwa anayetajwa ni kweli alikuwa anatokea. Hola! Kikaanza kulia tena huku kikitupa miguu na mikono huku na kule, kana kwamba kinalalamikia kudanganywa. Jamani, kweli kasikia anko akanyamaza kidogo. Kamwamsheni jamani, mwambie mchumba wake hataki kulala kama wajaonana. Sentensi hii ikatoka ikiambatana na morali ya utani, lakini uliohitaji kufanyiwa kazi.
We Jos, nenda kwa mama Vitumbua kamwamsha yule mtoto wake mkubwa, sijui anaitwa nani yule, mwambie aje huku kwa mama Ashura. Agizo likatoka. Kijana aliyekuwa ametoka usingizini akatimua mbio kuelekea nyumba aliyoelekezwa. Baada ya dakika kadhaa akarejea akiwa ameongozana na watu wanne. Wawili ni mama Vitumbua na mdogo wake, mwingine ni binti wa mama Vitumbua na aliyesalia ni kijana aliyehitajika. Kunani usiku huu jamani? Mama Vitumbua akatokwa na swali lile akiwa umbali wa mita takriban 10 kutoka katika kundi lililokuwa linashirikiana kubembeleza mtoto. Ashura huyu jamani, anamlilia mchumba wake huyo hapo, acha mbebe tuone. Kijana yule mwingi wa aibu akiwa na mawenge ya usingizi akamfikia mtoto Ashura, na hata kabla hajambeba Ashura mwenyewe akanyoosha tu mikono twake akihitaji abebwe na kijana yule. Kijana akamtwaa na ule ukawa mwisho wa kile kilio cha maajabu usiku wa manane. Ilimshangaza kila mmoja eneo lile. Na katika pambazuko ikawa rasmi kuwa Ashura amejipatia mchumba. Hakuwa anko tena, bali akawa mchumba wa Ashura. Kijana wa miaka 12 akawa faraja kwa mtoto wa miezi 3 ulimwenguni. Ikatazamwa kama utani tu. Ashura hakuwahi kuangua kilio tena usiku wa manane. Lakini hadi anaanza kujua kuzungumza, akaaminishwa kuwa mchumba wake ulimwenguni ni mmoja tu, naye ni yule mtoto wa mama muuza vitumbua ambaye watu walizoea kumuita anko. Mchumba ikawa mchumba kimazoea, kama iwavyo kwa watoto wengi wakiwa wadogo wanakuwa na wimbi la wachumba, wachumba ambao baadaye hufifia pindi watoto wanapoanza kujitambua na kujua namna ya kutoa salamu. Lakini uchumba wa Ashura na anko haukuwahi kuisha. Anko alimaanisha kweli kweli kuwa Ashura ndiye mchumba wake. Anko akiwa amekabidhiwa mikoba na tunguli za babu yake katika ushirikina, naye anatakiwa kumwandaa mtu mmoja ambaye atamrithisha mikoba ile pindi atakapokuwa ameondoka katika ulimwengu wa kawaida. Anko anamchagua Ashura tangu akiwa mtoto mdogo wa umri wa miaka 5. Lile linakuwa agano kuu kati ya anko na mizimu. Kuanzia hapo anakuwa na kazi ya kumlinda Ashura dhidi ya mabaya yote ya dunia. Anamnyoshea kwa yale anayoona yapo ndani ya uwezo wake. Ile kinga inaendelea hadi Ashura anapovunja ungo. Anko anajitambulisha rasmi kama mchumba wa Ashura, na hapo ndipo mauzauza yalipoanzia. Suleiman Tarik Abbas Nasoro ndio jina lake kamili, jina ambalo kwa kiasi kikubwa lilimezwa na ule wadhifa wa kuitwa Anko. Mama Ashura anakikumbuka kile kizaazaa cha usiku wa manane, ameunganisha na ndoto na madhira ya Suleiman Matola pamoja na yale ya binti yake Ashura. Anagundua kuwa lipo tatizo, na Selemani anayetafutwa sio huyu wa kuitwa Matola, bali ni Suleiman Tarik Abbas Nasoro. Simulizi yake kwa yale aliyoyakumbuka katika kumlea Ashura yanaleta mwanga na kiza kwa wakati mmoja. Nini kifanyike? Lile linakuwa ni swali. Ashura aliyekuwa amejidhatiti na silaha katika mkoba wake sasa amejawa na uoga mkubwa. Kilichozungumzwa si kitu cha kawaida. Anaipima nguvu ya Anko Sele ilivyoleta kizaazaa shuleni. Anaamini fika kuwa yule si kiumbe wa kupambana naye kwa kutumia silaha, bali inahitajika njia tofauti kabisa, njia ambayo akili yake haijajaribu wala kuiwaza. Na hapo anajikuta yungali katika kuhitaji msaada zaidi kuliko ile silaha yake katika pachipachi ya pochi yake.